Yani ni nchi ya wanyama. Kuna chui. Sasa nikaambia tu Mungu, nimebeba hii mdogo kwa mgongo, huyo kama miezi 7, hii wengine nimeshika mwingine mkono huyu mkono huyu mkono, hiyo mkubwa wakubwa kidogo wametoshana hivi tu. Kaambia nyinyi mwingine ushike mwingine. Ndio hii sasa usiku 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 tukafika pahali kwetu kunakuwa na mamilima na kama mawe tu white white hivi. Sasa ikafika usiku tukashoka pahali tulifika. Kushoka tukaingia kwa hiyo mawe kulala. Tukalala na watoto hapo mpaka asubuhi. Kufika asubuhi tukakutana na watu ambao wametoka kwa ile kijiji ile nilikuwa nimewacha mzee. Wakanipata wakaniambia, mama fulani, mimi naitwa Mama Akai. Mama Akai, ulifanya vizuri kutoroka. Nikauliza hawa kwa nini? Mzee wako walifahamiwa, mifuko ilienda na akawasha wamemuua. Ni hivyo. Nikastuka. Nikaambia kama hata mimi ningekatalia hapo, ningekuwa na hiyo familia. Asanti. Mimi ndio hiyo na safari sasa na hawa watu wengine. Sasa kutafuta amani. Tukaenda tukaenda na hiyo kaunti yetu kupata maji ni shida.
Ni shida.
Ni shida sana. Tukaenda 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 kwenda pahali tukalemewa na njaa. Hiyo wazee na wamama wakaua zebra. Hiyo unajua hiyo nini, punda ya msituni wakaua. Kuua mmoja akaakisha moto, tukashoma ile punda. Tukapatia watoto tukakula. Sasa kukula hapo tukaanza na safari, kiu ya maji. Tukaenda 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 mpaka tukatokea town nyingine inaitwa Suguta Marmar. Ni town tu kadogo, lakini sio town imekaa, ni town ndogo sana. Tukatokea hiyo town. Kutokea hiyo town ndio tukapata maji. Tukakunywa maji, watoto wameshoka, miguu zimeuma,
Bado unasumbukana tu.
Bado ninasumbukana. Kufika hapo Suguta Marmar, kila mtu alienda njia yake. Hata mimi sikujua pahali ninaenda. Watoto wangu wanalia miguu, wame kiu ya maji ndio hiyo. Mimi nikaenda tu kwenda pahali mbele ya Suguta Marmar. Tukaenda na watoto wangu, nimewashika mkono. Kafika pahali ikakuwa usiku, hata sijui pahali ninaenda. Hapo ndio tulikutana na Mapokoti wengine. Tulitoroka na wamama watatu tukienda tu. Sasa Mapokoti hawa kutupata, wakatuambia tulale chini.
Chini.
Chini, walikuwa na mifuko sasa, wao sasa wanapeleka na miguu. Mlale chini nyinyi wa mama, ama ni waue. Sisi tukalala. Sasa ndio walishika msichana yangu ya miaka 9 wakamnajisi nikiwa naona.
Wapokot.
Wapokoti.
Niambie ilikuwaje hiyo scene? Hebu tudokezee vizuri, tupatie picha kamili ilikuwaje.
Sasa hapo akanajisi hiyo msichana nikiwa ninaona, ninabeba hiyo mtoto kidogo. Mimi nikaambiwa
Mtoto wako na miaka mingapi hiyo saa?
Hiyo mtoto alikuwa kama miezi 7.
Miezi.
Eka hiyo mtoto chini.
Miezi 7 wanamnajisi.
Sasa uzuri sasa hapo nikaweka mtoto chini. Juu sasa ninaona kama atanua tu. Nikaweka chini nikakubali.
Miezi 7.
Miezi 7.
7.
Sasa mimi hapo Sasa hiyo mama wengine ni hivyo walifanywa.
Pokot. Pia walinajisiwa.
Kuliko wawe sasa tena nimewasha hiyo maiti ya hiyo mzee nyumbani. Sasa nikaona afadhali ukubali. Ile msichana yangu ya miaka 9, hiyo msichana walimharibu vibaya. Mimi ndio huyo nikafungulia mwingine mtoto. Nikabeba ile msichana ya miaka 9 na mgongo, ameshindwa kutembea. Nikamwambia mwingine, wewe beba hii mtoto mdogo, acha mimi nibebe hii mtoto ya miaka 9. Niende tu, ni pale nitafika ni sawa. Mimi ndio huyo nikabeba hiyo ya miaka 9, tukaenda pahali. Tumepita Suguta Marmar. Tumeenda tukienda, tumeenda tumeenda. Hii mwingine msichana tu mdogo hivi amebeba huyu mdogo. Wengine wameshikana mikono. Sasa kutokea tu Suguta Marmar mbele, nikapatana na gari inakaa lori. Nikafanyia mkono hivi. Jua mama mwingine hata sijui pahali walienda. Kufanyia mkono hivi, gari ilikuwa nataka kwenda, ikarudi nyuma sasa. Kaniuliza, mama, ni nini na hiyo watoto wote? Kaambia mimi niko na shida.
Shida gani? Nikaambia Wapokoti wametufanyia, wametunyajisi mimi na huyu mtoto wa miaka 9. Hebu lete tuone. Nikaonesha, kuonesha, kaenda akaweka mtoto kwa lori. Kwa lori hapo nyuma ya kwa lori iko pahali wengine wanapumzika hapo nyuma. Wakamlalisha wakiwa wanamwaga damu. Akaniambia hawa wanatokea town inaitwa Nyahururu. Na utaenda Nyahururu tukupeleke, alafu ndo tukupeleke mpaka na hii lori yetu mpaka hospitali. Nikasema sawa. Kweli walinisaidia kufika hapo kwa gate hospitali, wakashukisha mimi na watoto, tukaingia huko ndani. Kuingia ndani niko na hii watoto wengine. Nikaambia kuna mtu nimekuta kwa gate hii ya kuona watu ile wanatoka na kurudi. Sasa wakaniambia, nikawaelezea shida yangu. Mimi mtoto amefanyiwa hivi, hata mimi mwenyewe wakaniambia, wakanipeleka mpaka huko kuona daktari. Ndio sijui hata daktari anakaa wapi.
Kweli.
Daktari akaniambia, mama uko na kadi? Nikasema sina. Wakanishughulikia. Na mimi nikaangaliwa, nikapatiwa madawa, nikaambiwa mimi ni at least. Huyu mtoto mwingine ndio mbaya.
Ndio mbaya.
Sasa mtoto huyo yangu wa miaka 9 akaadmitiwa. Sasa mimi na wale watoto wengine hatuna pahali pa kulala. Sasa tulikuwa ikifika jioni naenda kuangalia asubuhi huyu mtoto kwa ward. Hii wengine nikaenda kwa hoteli hapo Nyahururu. Nikaambia mama mwingine, nikampea shida yangu. Akaniambia hii hoteli yangu inakuanga inatumika kutoka asubuhi hata usiku, ifungangu mpaka asubuhi. Kama mtakuwa mnakaa kwa kiti mpaka asubuhi ni sawa. Juu ni kukupeleka kwangu na hii watoto ni wengi.
Kweli.
Mimi ndio hiyo. Ikifika tu asubuhi nawasha hawa wengine hapo kwa hoteli hapo nje. Juu ni pahali tu imejengwa iko hapo nyuma, iko pahali watu wanakaa. Nawasha watoto hapo, naenda kuangalia huyo msichana huko. Nikitoka huko juu hatuna kitu ya kukula na utasumbua huyo mama, chakula ni ya kununua. Naenda namwangalia tu juu iko chakula hospitali hapo, lakini sina sahani. Sasa ile wagonjwa wako hapo wakimuona wanampea chakula. Sasa hii wengine naenda kwa uchafu hapo Nyahururu, ninarokota mandizi, ninapea watoto wengine. Nikaendelea tu hivyo, nikaendelea hivyo, tukamaliza wiki mzima. Sasa kwenda hospitali
kama wanatibu huyo mtoto.
Wanamtibu. Wakamaliza wiki mzima, wakaniambia mama, msichana sasa sio mbaya. Kenye iko daktari mkubwa akaniletea mabarua akasema sasa ulipe hospitali.
Ulipe hospitali.
Mimi ndio huyo. Nikaambia mimi hata sina chochote. Hata hiyo madaktari walikuwa wanavaa manguo nyeupe wakamwambia huyu mama hata kukuwa na sahani ama karai ama nini, hakukuwa na chochote. Hata sisi ndio tulikuwa tunaletea hii msichana kitu ya kukula. Sasa daktari kubwa kweli akakuja, nikamuona, akaniambia mama uende, nimesikia venye shida ulipata. Mimi ndio huyo na watoto wangu, sijatupa hata mtoto mmoja. Tukakuwa tunaenda kukula uchafu hapo na Nyahururu kwa pipa, tunakuja kwa hii mama tunakaa kwa makiti mpaka asubuhi. Tukaendelea kukaa kukaa, nikaona sasa nikikaa hata hapa ni vibaya, huna nyumba, huna nini. Nikashika barabara. Kumbe hii barabara ninashika ni ya Gilgil. Na sijui
kwenda Gilgil.
Na sijui. Nimeshika tu barabara.
Na uko na watoto hao wote.
Na hii watoto wote hatuna hata viatu. Tumeenda tukashika njia ya Gilgil. Kufika katikati ya Nyahururu na Gilgil, hata sikukuwa najua hapo ni Gilgil. Ikakuwa jioni, hata sijafika Gilgil, ni mbali.
Mbali sana.
Sasa mimi ikakuwa usiku, nikaona barabara tu iko na, yani ni lami, kuna shimo hapo katikati. Nikaambia watoto muingie kwa hiyo shimo, kukukuwa na mvua. Muingie hapo ndani, mkakae hapo, mlale hapo ndani. Wacha mimi na huyu mdogo nikae hapa mbele tu hivi. Sasa mimi watoto wakalala, mimi nakaa tu. Fisi inakuja usiku, nagonga na mawe. Inakuja tena inagonga, karibu kufika asubuhi ndio niliona hiyo mafisi imeenda. Mimi ndio huyo kufika asubuhi nikashika barabara. Kumbe ni ile barabara tu ya Gilgil. Na sijui. Nikatokea Gilgil town.
Kufika town nikashindwa tena hapa ni wapi? Imekuwa tena ni maduka.
Maduka mingi.
Maduka tu. Hai. Nikatembea na watoto tukaona pahali magetheri zimemwagwamwagwa, maugali. Sasa tuko njaa. Sasa tukachukua hiyo.